Sasa rais wa Marekani wamekutana hapo jana na rais wa China, ambapo ulikuwa ni moja kati ya mkutano wa kihistoria zaidi duniani na mkubwa kati ya mataifa hayo ambayo ni mataifa yenye nguvu na ushindani mkubwa zaidi. Taifa la China limekuwa kama mpinzani mkali zaidi katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwa Marekani, na wakati mwingine ushindani huo umeonekana kama uadui, lakini Donald Trump amefanya ziara hiyo kama sehemu ya kukumbusha mataifa hayo yana ushirikiano wa muda mrefu. Sasa Jinping, rais wa China, yeye ametoa wito tu Marekani kuwa washirika na amesisitiza utulivu. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito kwa nchi yake na Marekani kushirikiana kama washirika badala ya kuwa wapinzani, akisisitiza haja ya utulivu katika uhusiano wa mataifa yao mawili yenye ushawishi mkubwa duniani. Taarifa iliyotolewa na BBC inaeleza kuwa Xi ameeleza hayo katika hotuba ya ufunguzi wa mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump aliyopo nchini humo kwa ziara ya siku mbili, ambapo alibainisha kuwa dunia nzima inafuatilia mazungumzo yao. Lakini pia aliongeza kuwa dunia imefika katika njia panda mpya, akihoji iwapo China na Marekani zinaweza kuepuka kile kinachoitwa mtego wa Thucydides, ama nadharia ya siasa za kimataifa inayomaanisha kuwa vita au mzozo mkubwa unaweza kutokea pale dola kubwa iliyopo madarakani, yani dominant power, inapohisi kutishiwa na dola mpya inayoinuka, yani rising power. Ameshauri badala yake nchi hizo kuanzisha mfumo mpya wa mahusiano unaoweza kuleta utulivu wa kimataifa. Xi amehoji pia iwapo mataifa hayo mawili yanaweza kushirikiana kukabiliana na changamoto za dunia na kujenga mustakabali bora wa mahusiano yao kwa maslahi ya watu wao na binadamu kwa ujumla. Pia amewapongeza Marekani na Rais Donald Trump kwa kuadhimisha miaka 250 ya uhuru, akisema nchi hizo mbili zina maslahi mengi yanayofanana kuliko tofauti. Amesisitiza kuwa mafanikio ya upande mmoja yanaweza kuwa fursa kwa mwingine na kwamba uhusiano thabiti kati ya China na Marekani ni muhimu kwa utulivu wa dunia. China na Marekani zinanufaika na ushirikiano na hupoteza kupitia migogoro, amesema. Akihitimisha kwa wito wa mataifa hayo, China na Marekani zinanufaika na ushirikiano na hupoteza kupitia migogoro, amesema, akihitimisha kwa wito wa mataifa hayo kuwa washirika na kusaidiana kufanikiwa katika enzi mpya ya mahusiano ya kimataifa. Nini maoni yako? Hebu shiriki nasi hapo. Asante.